Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny ambaye pia kipindi cha nyuma alikuwepo katika music record label ya WCB, lakini baadaye akaja akaondoka akaenda kwenye record label yake ambayo ilikuwa inaitwa Next Level Music, na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri ikiwemo kwenye live performance, lakini pia wengine wanamuita in a global way. Amekuwa anapambana sana kuutangaza mziki wa Bongo Flava nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, nje ya Afrika kabisa mpaka Ulaya. Lakini kwa upande mwingine ni msanii pekee mwenye tuzo ya BET. Wasanii wengi Tanzania hawana tuzo ya BET akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, lakini Rayvanny peke yake ni msanii ambaye ana tuzo hiyo kupitia kazi zake. Moja ya kitu ambacho kina trend kupitia peji yake ni picha aliyoiposti ya mwanamke ambaye amekaa naye kwenye mahusiano muda mrefu, anajulikana kama Fahyma. Na katika picha hiyo alivyoiposti ameiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka kuwa kama nilikuwa nakuchezea, I'm sorry, this is my wife, nampenda kuliko chochote kile, she is my everything, I love you so much. Akamtagi pale Fahyma, lakini pia akaandika my wife. Baada ya hapo pia Rayvanny alifuta caption hiyo na kuandika caption nyingine akasema kuwa naoa mwezi wa 5. Tumeona wasanii wengi ndoa zao zimekuwa zina trendi. Swala la kuoa na kufunga ndoa kwa wasanii limekuwa ni swala ambalo kwa sasa linafanyika kwa wingi. Tumeona kwa msanii Hamisa Mobetto akiwa na mchezaji Aziz Ki, lakini pia wasanii wengi wa Bongo Flava tulishuhudia pia Jux na alioa, kina Barnaba. Wasanii wengi sana wamekuwa wanafanya hii moment ya kuoana, kutengeneza familia. Ni jambo la heri, ni jambo zuri. Bana, unahisi baada ya Rayvanny kutoa tangazo la kusema kuwa yeye mwezi wa 5 atamuoa Fahyma ili pia aweze kuishi naye kama mke wake, wamekuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Je, ni msanii mwingine wa Bongo Flava ambaye unatamani baada ya Rayvanny pia au pengine kabla ya Rayvanny naye ni vizuri naye pia akawa? Najua wengi mtasema Zuchu na Diamond pia mkitamani kuona wanaoana wanafunga ndoa. Unaweza kudondoshea pia kwenye uwanja wa comment ni msanii gani ungependa pia naye aingie kwenye moment kama hii. Hii ni Kiswahili TV, jina langu mimi naitwa Deco B. Hakikisha pia una subscribe ili wakati mwingine pia usipitwe na story mbalimbali.